Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sukuma na nyama na ugali.
Ataenda chukua zile zimekatwa huko, hata zijaoshwa.
Yeye ameenda no, amekocha kwa nyumba Munai.
Mm.
Ameenda kwa duka amekaa pale 30 minutes.
Yes.
Unaona unamuuliza mami, wewe nilikutuma sukuma, what happened? Ati nilikuwa nangoja nikatie, unashangaa ah.
Mm. Yaani hiyo si kazi yake.
Ulikuwa unangoja ukatiwe sukuma.
Eh.
So siku hizi hao watu ambao walikuwa walipatia hao mama mboga kazi ya kukata sukuma, Munai, siku hizi unapata sukuma zinakatwa, waru inakatwa, inakatwa into pieces. You know, carrots pia zinakatwa katwa, cabbage inakatwa katwa, kila kitu kinakatwa. Hata nyama butchery siku hizi inakatwa ndugu yangu.
Unakati sasa wewe tu ni kwenda tu tena ni kutumbukiza. Pap, hakuna kukata kata.
Lakini sasa unaona hali itakuwa tofauti.
Hata tena unapata hata sasa ilikuwa tabia ya wanaume, lakini siku hizi hata tena kina dada wenyewe.
Hakuna tena kukatiwa sukuma ama kukatiwa nini. Yes. Wacha akina dada, akina mama hata wao wenyewe.
Mm.
Anakwambia by the way, kama unikati sukuma sinunui.
Yes.
Uniambie tu niende kwa mama Dhiambo pale mbele.
Mm.
Kama ukati sinunui.
Yes.
So inabidi mnashirikiza huyu mwenye anauza sasa aanze pia awe na ujuzi wa kukata mboga.
Badala uzie watu wengine. Sasa ako pale busy kukatia katia mtu. Na ni wewe uko pale umesimama, ndio siku hizi pale mtu mzima tena kukata vitu kama ndizi hajui, viazi hajui, yes.
We. Yes. Hajui. Yaani yeye anajua tu kukaanga.
Mm.
Yes. Hata kukaanga siku hizi imekuwa ni shida.
Unapata paka.
Kuna jamaa kijana niliona amekaa kwa Facebook juzi Munai.
Mm.
Anasema kwamba alialika msichana mdogo kwake nyumbani kumtembelea.
Yes.
Ikawa yeye amenunua mboga pale, cabbage, nini mboga pale, nyama, kila kitu pale.
Mm.
Saa yako kwa situ anaangalia TV.
Yes.
Ameacha msichana mrembo anapika kwa jikoni pale.
Alipika magogodhanio.
No, kitu kamwambia aende angalie what's happening.
Mhm.
Alipata dem amechukua sukuma, nyanya, kitunguu na nyama ameweka pamoja, amefunika zinaiva.
Yes. Mhm.
Karibu aanguke.
Hakuweka unga. Hakuweka unga.
Kidogo alikuwa aweke unga.
Mm.
Ilibidi sasa azitoanishe, aanze kumuelezea namna unakata kitunguu kwanza, unaweka mafuta, unaacha inakaanga inakuwa brown, unaongeza nyanya. But tabia zingine ni tabia si za Kiafrika.
Hiyo chakula kama hiyo iko. Tina, hiyo chakula iko ni ya Kiafrika.
Gani hiyo?
Hiyo umekatakata viazi, katakata nyanya, katakata nini, weka mboga, alafu unaongeza unga. Wojagoto, huijui?
Ai.
Ukikula hiyo Tina, hiyo ni ugali, hiyo ni mboga, na hata ni glasi ya maji.
Sio mila na desturi. Sio mila na desturi yangu.
Goja goto.
Kwetu ukipika hivyo na unaweza katwa kichwa.
Ah, hiyo Tina.
Toka kisiwani.